Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Adhimisheni jina la Bwana. Litukuze jina la Yesu. Litukuze jina la Yesu. Litukuze jina la Yesu. Litukuze jina la Yesu. Rikanda rasakora. Rikoranda sakora bashara. Renosi kiria bashanda ras. Raboshe kende rika basira. Rakoseke rianda bashaka. Raboshe riamanda rabakora. Jina la Yesu limetukuzwa. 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 Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Yesu tunakutukuza. Yesu tunakutukuza. Yesu tunakuinua. Yesu tunalitukuza jina lako. Wewe ni mtakatifu. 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 You are holy. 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 You are holy, Jesus. You are holy, my Master. You are holy, Son of God. You are holy. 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 Jesus. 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 Tukuze Yesu. Mtukuze Yesu. Yuko hapa. He's here. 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 Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Rapesoko. Rinabaseria. Kando rapeseke. Rabosha kanda rapaseke. Robobosheke riabose. Yando rabosheke. Yando rabosheke. Rikobosheke riamando. Rikamasando roposeke besheke. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndimi za moto ziko juu yako. Ndimi za moto ziko juu yako. Ndimi za moto zimekaa juu yako. Zimekaa juu yako. Nimekaa juu yako. Ninaona ndimi za moto zikimkalia kila mmoja. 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 Kuna msimu mpya kwenye maisha yako. Oh yes, new season to your life. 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 Ninaona msimu mpya umekuja kwenye maisha yako. Bwana wa majeshi anabadilisha historia yako. Bwana wa majeshi anabadilisha historia yako. Bwana wa majeshi anabadilisha historia ya mtu mmoja hapa. There is a new season in your life. Kuna msimu mpya kwenye maisha yako. Glory to Jesus. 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 Oh yes, Lord. Oraboshe. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Bwana. Jesus.
Oh.
Kandoroboshe kiriamanda. Yokoroboshe kenderekabasiki.
Hey, Jesus.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Nakujua.
Neema ya Mungu iko juu yako. Neema ya Mungu inakutosha. Uwezo wa Mungu unatimilika katika madhaifu yako. Hautaonewa tena. Hautateswa tena. Hautakata tamaa tena. Neema ya Mungu inakutosha. Hutaacha kumtumikia Mungu kama ulivyowaza. Safari iliyoko mbele yako bado ni kubwa.
Yes.
Bwana anakutia nguvu mpya.
Yes.
Orakando rabashekeria masa.
Yes.
Ramaso korabashekeria manda. Utukufu wa Bwana uko juu yako kukupa kumvumilia Bwana. Utukufu wa Bwana uko juu yako kukupa uvumilivu. Utukufu wa Bwana uko juu yako kukupa uvumilivu, ili uwe na heri, maana imeandikwa, heri wamngojao Bwana.
Yes.
Heri wamngojao Bwana. Heri wamngojao Bwana. That glory of God is upon you now. Ule utukufu wa Bwana uko juu yako sasa.
Yes.
Ule utukufu wa Bwana uko juu yako sasa. Ulichoka ukakosa uvumilivu, lakini utukufu wa Bwana umejaa katika nyumba hii. Utukufu wa Bwana umejaa humu ndani. Thank you, Lord. Endelea kuliadhimisha jina la Bwana. Yendelebeshe koramayato. Korabasheke derikabashike. Rabakoshoko ramande rekesi. Yekorobosh. Glory to Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Holy Ghost, we love you. Roho Mtakatifu tunakupenda. Roho Mtakatifu tunakupenda. Roho Mtakatifu tunakupenda. Roho Mtakatifu tunakupenda. My God. Jesus. Kama una stamina unaweza ukaketi. Glory to God. Jesus. Glory to God. Glory. Jesus. Glory ndamarikish. Oriko ramashekeri kabasati. Onaku.
Beshekelelika mayandora mayakas. Orika mando raka shekeria mando robo shikiria mas. Orikondo robo shikideka robo shikirika basanda rabash. Rikando sekeria manda rabash shikiria bosh. Rorinda bosh. Jesus name. Kuna kitu Mungu anazungumza hapa. Mama Foi, mguse aliyeko mbele yako, huyo hapo. Aliyeko mbele yako. Wewe hapa, njoo. Njoo hapa. Nenda ukamchukue binti yako. Nenda ukamchukue yule pale, yule pale. Mama, unamwona binti yako? Ni miaka imepita. Ni miaka imepita. Alipoteza nafasi ndani ya moyo wa baba yake. Ni kweli? Sikia. Ni kwa sababu ya tabia zake. Unanielewa bado kidogo? Niingie ndani au niishie hapa? Utakavyoona amemrudia Mungu wake na akaokoka. Mpokeeni sasa, mumrudishe ndani ya mioyo yenu. Mhaki, mpokee, mkumbatie, ni binti yako. Baba yake hayuko hapa. Mwambie baba yake ampokee moyoni mwake. Unaelewa ninachozungumza? Si unafahamu kuna nafasi alipoteza?
Ndiyo,
Miaka mingapi? Kama mingapi?
sitakumbuka,
Miaka mingapi?
sikumbuki ni mingapi.
Miaka mingi. Mungu anataka baba yake amrudishe moyoni. Binti, nguvu za Mungu ziko juu yako. Unafunguliwa na Yesu anakuweka huru sasa. Na kila kilicho cha adui kwenye mwili wako, kwenye kiuno chako kinayeyuka. Baba yako kule alipo anakupokea kama mtoto. Hautakaa tena kwenye nyumba ya baba yako kama mfanyakazi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho Mungu amekupa vazi jipya. Unaelewa ninachokizungumza? Kuanzia sasa iwe hivyo, ili muone milango fulani ya Mungu ikifunguka. Sawa sawa, unaweza ukarudi naye. Kuna kijana ametoka Madizini. Moyoni alikuwa anatafuta kuniona. Jicho la Roho Mtakatifu linamulika upande huu. Kijana, kama upo huko nyuma, hebu punga mkono wako nikuone. Punga mkono wako nikuone. Kuna kijana ametoka kule Madizini.
Napozungumza hivi kule ndani ya moyo wake, moyo unaenda mbio, kwa sababu hujui kitu gani nataka kusema na wewe. Nyosha mkono wako, njoo hapa. Wewe ndio kijana ambaye uko pale Madizini. Leo, jana, juzi. Kuna message ulituma kwa mtu mmoja kwenye majira ya saa 5 usiku. Mungu anataka umpe moyo wako, kwa sababu Yesu anaweza akakupa kiu, akakupa maji, alafu kiu ulio nayo ikakatika. Unaelewa nachokiona kizungumza? Kama ukisema hunielewi, nitakusomea hiyo message. Unanielewa? Umeokoka? Lakini sasa kila ukijaribu kusimama unaanguka tena. Naam?
Ndio.
Geuka hivi. Simsemi huyo mtu. Hamna mtu ulimtumia message? Okay. Niingie ndani au niishie hapa?
Tuishie hapa.
Aya, nimeishia hapa. Nenda kwa amani. Tutafanya na wewe maombi baadaye. Kanda raboshaka rabasiki. Yuko Mungu aonaye. Kijana, Mungu anakupenda sana. Maisha yako ya baadaye utamtumikia Mungu. Leo nguvu za Mungu zitakushukia. Na Mungu ananieleza wazi kwa nini ameamua neema yake ikae juu yako. Ni kwa sababu lile ulitakalo silo unalolitenda, bali lile usilolitaka ndilo unalolitenda. Na kwa sababu hiyo sio wewe. Tuko pamoja. Lakini neema ya Mungu iko juu yako. Kuanzia sasa umfuate Yesu. Unanisikia ninachosema? Kwa sababu neema hiyo itakusaidia. Kwa sababu maandiko yanasema neema ya Mungu iko juu yangu. Na kwa sababu hiyo ukikaa chini ya neema, dhambi haikutawali. Tunataka tumtolee Mungu sadaka kesho. Na huu upako umtolee Mungu sadaka unayoisikia moyoni. Amen. Nikishaona Roho amezungumza na mioyo ya watu, sihitaji kumsaidia kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa kumsaidia Mungu. Tuko pamoja. Upako uko juu yako. We nyosha tu mkono wako uchukue bahasha. Inarudi kesho mchana. Kesho ni fainali, kwa hakutakuwepo neno la utangulizi. Tutaanza mapema na lengo letu ni tumalize mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba mtumishi uje uwagawie hizi bahasha. Kila mtu ambaye moyoni mwake anasikia kuchukua hii bahasha utaichukua. Niliona Mungu akiniletea neno kwenye kitabu cha Zaburi ya 50 ule mstari wa 5 akisema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hiyo kuna kitu cha kiagano ambacho Mungu anasimamisha kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako. Usitoe tu kwa sababu ni kawaida kutoa. Koraboshikiria manda. Nyosha tu mkono wako uchukue hiyo bahasha, ni sadaka yako kwa Bwana, na usimtolee jero wala usimtolee buku, mtolee ile unayosikia moyoni. Hilo ndio ni mazingira ambayo Mungu atakubariki. Haleluya. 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 Siku ya kesho sio siku ya kukosa. Kuna nguvu kubwa sana ambazo Mungu anakwenda kuziachilia juu ya watu.
Kwa hiyo usiplani kukosa. Binti, moyo wa baba yako umeshakuelekea kule alipo. Kuna vitu Mungu akitengeneza vinatengenezeka kabisa kabisa. Ramoshekendekerika bashako rabasikiri amanda rakusha karabosiki. Kama hujapata bahasha na ungependa kuchukua hiyo bahasha, nyosha mkono wako. Kuna mikono kule, kuna mikono kule nyuma, unaweza ukawapa hizo bahasha. Lakini niseme jambo la pili, nilitaka niliseme kesho, lakini nataka niliseme sasa. Kwa nini? Kwa sababu kuna upako unatembea. Kwa wacha niliseme katikati ya huu uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kongamano mwezi ujao, nafikiri ni tarehe 22. Ni sawa? Tarehe 18 mpaka ngapi? Mpaka 21, ni siku 4. Na kuna kadi ambazo unaweza ukachukua na ukairejesha mwishoni mwa mwezi huu wa 6, kwa maana ya wiki 2 hivi zijazo. Na ninataka nijue ni wangapi wanachukua hizo kadi, na kiongozi uliyeko hapa unipe majina ya hao wanaozichukua. Lengo ni kwamba nataka nikamweleze Mungu kitu kwa ajili yao, kwa sababu wako watu ambao wana moyo wa kupenda kumtolea Mungu, lakini shida ni kwamba malango ya uchumi yanapigwa. Kwa kuna wakati hatusisitizi watu kutoa, lakini tunawaombea malango yao ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukichukua, chukua kwa imani, na uhakikishe pia tunapata jina la kwako, kwa sababu ninataka niwe na maombi kadhaa kama ni ya kufunga sawa sawa Mungu anavyoniongoza, ili niweze kukuombea. Hizi kadi ziko za shilingi ngapi na shilingi ngapi?
50,000, 30,000, 20,000, 10,000, 5,000.
Okay. 50,000. Kama unamwamini Mungu anaweza akakupa hiyo pesa ndani ya mwezi huu wa 6 mpaka mwisho wa mwezi. Nyosha mkono wako na Mungu atakubariki. Nyosha tu mkono wako, ukumbuke tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kuona. Shilingi 50,000, nyosha mkono wako ili tuweze kukupa hii kadi. Asante. Naomba umpelekee yule pale. Mtu mwingine shilingi 50,000 ni sadaka yako kwa Bwana. Kuna mwingine pale. Kuna mwingine pale. Chukua. Ulikuwa unajikuna au ulikuwa unanyosha mkono? Bwana Yesu akubariki sana. Chukua tu kwa imani, utashangaa kitu Mungu anafanya. Tulikuwa mahali fulani, nafikiri ni kule Kilimanjaro. Mtu mmoja akanyosha mkono akachukua bahasha kwa ajili ya kutoa sadaka, na alikuwa hana hata shilingi 100. Akiwa njiani akatumiwa pesa ndefu kwenye M-Pesa. Siiti miracle money. Biblia inasema waziwazi kwamba Mungu humpa mbegu yeye mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Kwa Mungu hasubiri uwe na hela, anasubiri uwe na utayari wa kumtolea, alafu yeye anakupa mbegu wewe mwenye kupanda. Ndivyo Biblia inasema. Kwa kama kuna mwingine wa shilingi 50,000, 30,000, 30,000, nyosha mkono wako ili tuweze kukugawia. Kuna 30,000 pale. Changamka kidogo, kuna 30,000 watu wawili. Nyosha mkono kama uko upande huu, shilingi 30,000. Kuna mtu anasema mimi ni wa 20,000. Ukitaka kujua kwamba ninakuona uko hapo katikati, uko pale, alafu umevaa red. Alo, ulikuwa unasema nini moyoni? Kwamba wewe ni shilingi ngapi? Eh? Amesemaje? Ulikuwa unazungumza 20,000. Ujue ya kwamba unaweza ukazungumza moyoni alafu Roho Mtakatifu akasikia. Wako watu wengi sana wa 20,000 wanazungumza kimoyomoyo humu ndani. Hebu nyosha mkono wa 20,000 20 mpaka mwisho wa mwezi. Haya. Si mnachangamka kuwapa wa 20,000 sasa. Kuna 20,000 pale.
Mmesha wasaidia wa 20,000? Ndekorabashi. Mpe mama ameshanyosha mkono mpaka amechoka. Yule pale 20,000, nyosha mkono wako. Mungu akubariki sana. Aguse biashara yako. Kando boshe kende kesikirika bashanda raboko. Kama kuna wa shilingi 20,000, nyosha mkono wako. Kama ulikuwa wa 50,000 na tumeenda spidi, nyosha mkono wako pia, tunakupa nafasi. Kuna mkono kule nyuma, kule nyuma kabisa kule. Hii sio fundraising, hii ni sadaka, sio mchango. Kule kwa mataifa kuna michango, huku kanisani kuna sadaka. My God, ninaona neno kwa ajili ya mume wako mama. Ningekuwa mimi ningechangamka. 20,000, nyosha mkono wako ili tuweze kukugawia. Kanda basha korobosiki. Jesus name. Mama njoo. Hallelujah. Wangapi ambao walikuwa wanatamani kuchukua kadi kwa kiwango kile kilichopo lakini hawajapata nafasi ya kuandika na kuchukua hiyo kadi? Nyosha mkono nikuone. Oh. Oh. Kuna wa shilingi 10,000 pia, mpaka za shilingi 10,000 zipo. Inamaanisha shetani haponi hapa. Mpaka shilingi 5,000 zipo. Aya, kuna mikono kule, wagawie, wagawie, mgawie yule bibi kule. Hivi bibi, si umeshavuka wewe? Afya yako ni mzuri sasa. Unamwona huyo binti yako aliyekaa hapo? Unamwona? Wewe unaangalia kushoto kule, kwani umekaa na mabinti zako wangapi? Na kusemesha wewe Mchaga. Mama, uko tayari kusikia neno la Bwana? Ninamuona huyo aliyekaa pembeni yako hapo, mkono wako wa kulia. Ni mkono wa kulia. Mungu anambadilishia biashara, kwa sababu hakuna mafuta kwenye biashara anayoifanya ujue. Haleluya. Zoezi tunataka kulisitisha sasa ili tupate nafasi ya kulileta neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Niseme tu kwamba kuna katibu wa fellowship hii, jina lake anaitwa Mtumishi wa Mungu Kaguo, si ni kweli? Ni katibu.
Lakini pia ni mwenyekiti wa kongamano la mwezi wa 7. Kwa hiyo ikifika kurejesha, nafikiri ndani ya hizo kadi kuna namba za simu za huyo mwenyekiti wa kongamano. Unaweza ukarejesha kile kiasi ambacho Mungu atakuwa amekupa kwa njia ya mtandao wa simu iliyoko hapo kwenye kadi. Lakini kama utataka kutoa kwa cash wa shilingi 5,000, pia kuna akaunti. Kwa umeamua kuwa kidigitali kabisa, sio? Hiyo akaunti anayesaini ni wewe. Kuna na akaunti pia, kama unaweza ukaweka hiyo sadaka yako kwenye akaunti wa shilingi 5,000, kama bado upo na unajua tu mpaka mwisho wa mwezi 5,000 hautaikosa. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Kuna bibi kule amenyosha mkono kakakaguo, shilingi 5,000 ni sadaka yake kwa Bwana. Kaka Foya, msogelee yule bibi pale. Msije mkafikiri Mzava akanyosha mkono, yeye ana rekodi. Amen. Amen. Glory to God. Mbona kama tuwai basi. Mnaweza mkatoa kuanzia sasa hivi au kesho ndani ya mwezi huu wa 6. Uwe na amani kabisa. Kwa wale ambao mtataka kutoa sasa hivi, tutaweka utaratibu. Amen. Natamani nione kila mtu ameketi sasa. Nixon, wewe umechukua kadi ya kitu gani? Unayo? Mmeshaandika jina la Nixon? Kaandikeni haraka sana. Hallelujah. Ninaomba tuketi sasa niweze kuleta neno la Mungu kwako. Hebu wote waliochukua kadi wanyanyue kadi zao juu ni waone. Nyanyua tu juu kabisa. Kamera waangalie hawa watu. Mungu awabariki sana. Glory to God. Unaweza ukateremsha. Nilikuwa tunafanya tathmini za kwangu. Uko tayari nilete neno la Mungu kwako sasa? Baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Tunafundisha habari za Roho Mtakatifu na siku za mwisho. Leo ikiwa siku ya 7 na kesho siku ya Jumapili ni siku ya 8. Semina yetu ilikuwa ya siku 8, si sawa sawa? Kwa wale ambao hawajui hesabu wanafikiri Jumapili mpaka Jumapili ni siku 7. Kwa sisi tunaojua hesabu, Jumapili mpaka Jumapili ni siku ngapi? Siku 8. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumemwona Bwana. Amen. Nimeruhusu haya kwa sababu Mungu alitaka hayo. Na usije ukafikiri upako umeisha, upo. Kwa sababu kuna mtu alikuwa anasema mbona kama inakata, si kweli. Kwanza wewe sio wewe unayeutoa. Haleluya, haleluya. Wangapi kwenye hii semina Mungu amewagusa? Okay. Ni wangapi Mungu amesema nao neno la maarifa ukajua kabisa no, huyu ni Mungu kabisa alikuwa anazungumza na mimi? Nyosha mkono. I say amesema na wewe pia.
Wangapi walikuwa wagonjwa Yesu amewaponya? Punga tu mkono namna hii. Punga mkono wako nione. Tutatoa shuhuda kesho basi. Kwa sababu leo tayari kushakuwa na ratiba nyingi. Tutumie hekima, Mungu atupe nafasi ya kutoa shuhuda kesho. Amen. Ikiwa ni siku ya saba, ninazungumza habari za Roho Mtakatifu na siku za mwisho. Kuna kipengele kinachosema Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa imani, anaitumia imani. Anakupa imani, anaitumia imani. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 8 na ule wa 9. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule. Umeona mstari? Roho Mtakatifu katika siku za mwisho anakupa imani. Kwa kuna imani ambayo unapewa na nani? Na Roho Mtakatifu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa pili. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 ule mstari wa pili. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Nataka uone mahusiano hapa. Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini. Kwa hiyo kuna kuamini kunakomleta Roho Mtakatifu na kuna Roho Mtakatifu anayekuletea imani. Kuna mtu ameona bado? Halo? Kwa mfano kwenye kitabu cha Wagalatia. Ngoja niende kwa spidi kidogo. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa pili. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa pili anasema, nataka kujifunza neno hili mmoja kwenu. Je, mlipokea Roho Mtakatifu kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na nini? Na imani. Okay, ngoja niende pole pole. Mwingine anapokea imani kwa Roho yeye yule. Lakini pia kuna imani ambayo Roho Mtakatifu anakupa. Kuna imani unayotakiwa kuwa nayo ili umpokee Roho Mtakatifu. Mtume Paulo alichokuwa akizungumza anasema, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Kwa sababu matarajio yake tunapokea kwa imani. Ndio maana kwenye Wagalatia anasema, nataka nijifunze neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho Mtakatifu kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakupa imani alafu anaitumia imani. Okay. Mnakumbuka wanafunzi waliwahi kumwomba Yesu akasema, Bwana utuongezee imani. Kwa hiyo huwezi kuomba kama una uhakika ana cha kukupa. Yesu angetaka kuwapa huyo roho, hiyo imani walioomba waongezewe. Huwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu isipokuwa kupitia Roho Mtakatifu. Ngoja jaribu kuweka hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo kuna imani ambayo Mungu anaitumia kama njia kupitisha nguvu zake. Kwa hiyo kuna imani ambayo Mungu anaitumia kama njia kupitisha nguvu zake. Kama Mungu anakulinda na nguvu zake kwa njia ya imani, kwa hiyo imani ni njia. Na kama anaachilia nguvu zake juu yako kukulinda, kibebeo cha hizo nguvu ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anayetangulia anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia. Kwa anayebeba nguvu ni Roho Mtakatifu. Sasa nachojaribu kumaanisha hapa nini? Roho Mtakatifu anakupa imani. Akiisha kukupa imani, Mungu anaitumia hiyo imani uliopewa na Roho Mtakatifu kama njia za kupitisha nguvu zake kukulinda. Kama ndivyo, basi kwa muktasari, hatuna cha kwetu. Kila kitu tunapewa. Imani tunapewa. Alo, nguvu tunapewa. Kuna mtu ananielewa? Yaani anakupa imani alafu anaitumia imani. Anakupa nguvu alafu anazitumia hizo nguvu. Atukuzwe yeye atendaye mambo makubwa kuliko hayo tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Imefikaje huko ndani yako? Ulipewa neno la imani kama apendavyo Roho. Ile imani uliopewa Mungu anaitumia kama njia ya kupitisha nguvu zake na kutenda makubwa kuliko uyaombayo, kwa kadiri ya hiyo nguvu iliyoko ndani yako. Kwa hiyo una imani, usijisifu, sio ya kwako, umepewa. Una nguvu, usijisifu sana, sio za kwako, umepewa. Utakuja kugundua mwanadamu ni mtupu, ni chombo kitupu. Mungu anakijaza kama apendavyo yeye. Ninazungumza hivi ili uelewe ya kwamba kuna wakati Mungu, Roho Mtakatifu anaweza kashuka juu yako akaiachilia imani. Unataka kusema sasa ina uhusiano gani na nyakati za mwisho? Halo? Unataka kusema ina mahusiano gani sasa na nini? Na nyakati za mwisho. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 ule mstari wa 8, walakini je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Kwa hiyo yeye ndiye mwanzilishi na mtimilifu wa imani yetu. Alipaa akaenda kwa Baba. Siku za mwisho Yesu atarudi, na yuko karibu, hata kama hutaki. Akirudi, kitu kimojawapo atakachotaka kuona ni imani. Anaposema ataiona imani duniani, anazungumza wenye nayo. Au hujafahamu? Wenye dini ni wengi, wenye imani ni wachache. Atakapokuja huyo mwana wa Adamu ataiona imani duniani ipi? Mwingine imani kama apendavyo Roho. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu anaweza akashuka juu yako akaachilia imani.
Mungu akaitumia hiyo imani kuweka nguvu ndani yako na kukulinda kwa nguvu zake, ili unapoomba yeye anatenda makubwa kuliko yale uyaombayo au uyawazayo, sio kwa nguvu zitokazo juu, kwa kadiri ya nguvu zilizoko ndani yako. Kuna mtu ananielewa bado kidogo? Huyu mwana wa Adamu atakapokuja atataka kuiona imani. Sasa unisikilize vizuri kabisa kabisa. Imani yoyote ya ukweli ina ufahamu ndani yake. Ina ufahamu ndani yake. Lazima kuna certain level of understanding inayotokea kwenye imani. Hujaelewa? Ngoja nijaribu kuliweka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliyeko karibu na wewe, kuelewa ni maamuzi. Mwambie tena, kuelewa ni maamuzi. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 3 anasema, kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Tunafahamu kwa njia gani? Kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu imani yoyote inabeba ufahamu. Nimekuonyesha haya maandiko makusudi ili baadaye usije ukasema kivipi. Huwezi kuwa na imani ukakosa ufahamu. Ungependa kujua kwa nini? Kwa sababu mlango unaopitisha imani unafanana na mlango huo huo unaopitisha ufahamu. Ungependa kujua ni mlango upi? Kabisa. Masikio. Au hujasikia sawa sawa? Masikio. Kwani Biblia inasemaje? Imani huja. Sasa sikia. Masikio ni miongoni mwa milango ya fahamu. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Mtu ambaye ana shida ya masikio, kwa kuwa ni mlango wa fahamu, hakai kwenye darasa la watu wanaosikia. Ndio maana kuna shule ya viziwi, special school zipo. Ni mlango huo huo unaopitisha nini? Imani. Waliokuwepo jana mnakumbuka tulikuwa tukizungumza habari za masikio, macho na moyo, ili kwa macho uone, kwa masikio usikie, kwa moyo ufanyaje? Kwa moyo ufanyaje? Ufahamu. Kwa nini moyo unabeba ufahamu? Ni kwa sababu moyo unabeba imani, na kwa imani tofahamu. Kwa hiyo moyo usio na imani hauna ufahamu. Kwa hiyo kwa moyo hautafahamu. Fahamu zinazokaa kwenye moyo zinatokana na imani iliyoko moyoni. Ndio kazi ya Waebrania 11 mstari wa 3. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Na ndio maana ukaokoka ukamwamini Yesu, kuna vitu hufundishwi, lakini kuna vitu unavijua. Nikupe mfano, kuvaa vizuri. Kumbuka ni darasa lipi la kukulia wokovu ulijifunza kuchana nywele? Kuna mtu hajaelewa, namaanisha hivi, ile tu umeokoka, umepewa mtaji unaoitwa ufahamu. Imani yoyote ya kweli inabeba ufahamu. Kuna mtu amenisikia bado kidogo? Na huo ufahamu unakaa wapi? Moyoni. Hiyo imani inashushwa ndani yako kama kipawa cha Roho Mtakatifu. Wengine wamepewa imani kwa Roho yeye yule. Kama unapewa imani, ni kama vile Mungu anakutengenezea njia atakazozitumia kuachilia nguvu zake ndani yako. Kwanza kukulinda, pili kuzitumia Kwenye maombi yako ili afanye makubwa kuliko unayoyaomba au unayoyawaza. Kwa hiyo imani ni kipawa. Kuna mtu amenisikia bado kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Na kama inakuja kwa kusikia, basi inaharibiwa kwa kusikia. Ndio maana imeandikwa mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Kwa hiyo kipimo cha imani yako ni tabia yako nzuri. Huwezi kuwa na imani ya kweli ukawa na tabia mbovu. Wengine wataita mwenendo. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Yaani ukitaka kujua huyu ndugu ana imani ya Yesu kabisa kabisa, angalia tabia zake. Kama hazifanani na anachokiamini, ni tatizo la kiufundi. Wangapi wanamwamini Yesu? Wangapi wanajua yupo? Sio nje ya imani. Sio nje ya imani. Huwezi kujua yupo kama umwamini. Kwa ile tu kwamba unamwamini, ile imani imekupa kujua ya kwamba yupo hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama una imani ya kweli alafu unafeli darasani, ni tatizo la kiufundi. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Au sio? Hapa niliwaambia kwamba hakuna shule inayotoa akili. Kwa kama mtoto anafeli usimpeleke shuleni, kwa sababu hakuna shule inayotoa akili. Mwalimu kule shuleni hamsaidii mtoto wako kama hana akili. Anamsaidia mazingira ya ubongo wake kutafsiri, kuintegrate kilichoko moyoni. Kilichoko moyoni kinatafsiriwa kwenye ubongo. Na ukifeli kutafsiri, unakuwa unajua lakini huwezi kuelezea. Ndio maana kuna mtu anajua hesabu lakini hawezi kufundisha nini. Shida ni nini? Ziko moyoni. Ubongo umekataa kutafsiri. Kwa anaishia kusema lakini najua. Kivipi? Mimi najua tu. Na sawa kivipi? Anafeli. Kwa hiyo tunawapeleka watoto kwa Mungu kumwomba Mungu amimine akili ndani yao. Zikiisha miminwa, tunampeleka shuleni ili mwalimu amsaidie ubongo utafsiri kilichoko moyoni. Ndio maana kama hujui, hujui. Kama wewe ni mjinga, ni mjinga. Hakuna shortcut. Mwambie aliyeko karibu na wewe, kama hujui inamaanisha hujui. Na kujua kwamba hujui unahitaji neema. Kwa sababu tunapata shida sana na watu ambao hawajui kama hawajui. Na ndio maana unamuelekeza mtu kitu hakijui lakini hayuko tayari kukusikiliza. Hiyo inaitwa kiwango kikubwa cha ujinga. Unasema utawajuaje? Utawakamata kwenye ubishi. Si kama mchungaji ushakutana na raia wa namna hiyo. Unamwambia moja jumlisha moja mbili, anakuambia hamna. Unamwambia okay, hamna eh. Ni ngapi? Mimi sijui. Na hapo panazaliwa kitu kinachoitwa hekima. Kuna watu wa kuelekeza, kuna watu wa kuwaombea ili Mungu awaelekeze mwenyewe. Kwa sababu huko kichwani kule moyoni kukiwa empty, alafu kuchanganya tena na huko juu, hakuna uwezo wa kutafsiri kwa sababu hakuna cha kutafsiri. Ukimwambia tubu, unatafuta maneno. Ndio mwanzo wa ugomvi. Unanionaje? Na kuona kwamba unatakiwa utubu. Hujai kuona watu hawasalimiani kwa sababu wameambiana ukweli? Hawasalimiani tu kwa sababu nilimwambia kwa kweli ulichokifanya sio kitu kizuri. Ndio mwanzo wa ugomvi, ndio mwanzo wa uadui. Ndio mwanzo wa kusema hii fellowship mimi siendi tena. Kaonywa, kaonywa tu. Wewe unafikiri wa kutubu pale ni nani?
Sio yule ambaye haji fellowship, ni mwenyekiti aliyemuonya. Anatakiwa arudi kwa Mungu, sema Mungu, hii kesi ilikuwa sio ya kuonya, ni ya kuombea, nimeenda kwa speed, ni rehemu. Na Mungu alijua kabisa ile namba sio ya kuambia. Ndio maana kuna wakati fulani unajua vitu fulani juu ya mtu, lakini kwa kichwa chake kilivyo, unajua huyu sio wa kumwambia. Na Mungu anapokeaga kesi za namna. Mungu nakuja kwako, wewe unajua ile kesi ile kichwa Mungu ilivyokaa. Jehova, naomba uende mwenyewe. Naye nakwambia na mimi nakijua, wacha niende mwenyewe. Kwani unafikiri Mungu hakujua akili zilizokaa kule kwa Paulo alipokuwa mbishi na mambo ya wokovu? Wanafunzi waliishia kuomba tu, hakuna kwenda kumhubiria Sauli aje abadilike kirahisi namna hiyo, ameshachukua na kibali. Mungu akasema nitakwenda mwenyewe. Si jamaa anatembea namna hii, kapigwa mweleka. Na ule mweleka ulikuwa umebeba upako. Ndio maana akajichanganya akasema, huu nani bwana wangu? Kuna swali hapo? Kama ameshakuwa bwana wako, swali jibu swali ni nini pale? Hakuna. Na Yesu alijua kabisa huyu jamaa amechanganyikiwa, akamwambia ni mimi Yesu unayeniuzi. Kwa sababu angesema huu nani alafu akaishia hapo, Yesu angemwambia ni mimi Bwana. Lakini alisema huu nani Bwana wangu. Kwa alimaliza kila kitu. Hiyo ni kesi ambayo Mungu alijua kabisa kwa ile kichwa na kule moyoni kulivyokaa na kile kiburi. Wanangu, msiende kupiga injili pale, niacheni mimi Yesu nitakwenda mwenyewe. Ndio maana usishindane sana na Sauli wa kwako. Yupo Yesu ambaye hajabadilika mpaka leo. Haleluya, haleluya. Unagombana na Sauli wa kwako, inawezekana Sauli wa kwako ni mister. Ni mumeo. Anakusaliti. Hata Sauli alikuwa msaliti. Wewe usibishane naye, mwambie Bwana Yesu. Ukitaka kujua ni yeye, mwambie umetoka wapi. Ndio mwanzo wa kupigwa vibao. Lakini alikotoka kwa kweli hata Mungu anajua sio kuzuri. Unanifuatilia fuatilia nini? Kwa hiyo unaniona mimi malaya, lakini malaya kweli. Ukiona dalili hizo ni Sauli. Wewe ingia kwenye magoti mwanamke, mwambie, "Hey Yesu uliyekutana na Sauli, kutana na huyu wa kwangu hapa." Atamtega tu njiani akielekea kule Dameski unakokujua. Unaweza kwa kuita kwa mchepuko, unaweza kwa kuita Dameski, haijalishi. Lakini atakutana naye. Anaweza akarudi na ngeu. Alafu unamwambia nini? Nasema nyuki. Haleluya, haleluya. Kwa sababu sikia, Mungu akiamua kumfuatilia mtu wake huwa hafeli. Hawezi kushindwa. Ni wewe tu unakosa maarifa. Kila siku unamwambia, ehe, utanieleza hii message ya nini? Unatafuta shida wewe. Kuna mtu anapona hapa ndani? Tunataka tukamuombe Roho Mtakatifu amimine imani ndani yetu. Wenye imani hawana midomo. Mtu yeyote mwenye imani ya kweli hayuko vizuri hapa, anakaa kimya. Ukiambia mbona umekuwa mpole? Namwamini Bwana, najua Mungu atafanya. Lakini umemwona kabisa, mimi nakwambia atakuletea ukimwi. Macho yangu yanautazama msalaba. Na ndio maana ukitaka kuwa na amani usiangalie ulichopewa, muangalie aliyekupa. Haijalishi unasema huyu mwanamke ni original kabisa kutoka mbinguni kabisa, yaani hakuna copy, ni original kabisa. Sikiliza, ukimkodolea macho kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna siku atakuumiza. We focus kwa yule Mungu aliyekupa huyo mke. Mimi nakwambia ni vitu vitakavyowasaidia. Usiangalie watoto wako sana. Hakuna muujiza ambao ni permanent, ila kuna Mungu ambaye ni permanent. Miujiza ni very temporary, lakini aliyetenda miujiza yeye anadumu milele na milele. Ndio maana haijalishi umebarikiwa, usijaribu kukumbatia baraka zako.
Kaa karibu na aliyekubariki. Usije ukasema yani kama yani kwa kweli nimemwona Bwana, haya magari yanaweza kanoki injini. Lakini injini ya Mungu huwa haiwezi kunoki ujue. Kuna mtu ananielewa bado kidogo. Hizi sio nyakati za kukaa karibu na vile ulivyopewa. Hizi ni nyakati za kukaa karibu na yeye aliyekupa. Umtazame yeye peke yake. Umwabudu yeye peke yake. Vikiisha yeye haishi. Viki expire yeye haexpire. Vikigeuka yeye hageuki. Yeye ni Mungu milele na milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana Roho Mtakatifu akikushushia imani, sio imani ya kumwamini mkeo. Wale viumbe hawaaminiki. Ni imani ya kumwamini yeye aliyemuumba huyo unayemuona. Kuna mtu ananisikia sasa bado kidogo? Sio imani ya kumwamini mume. Unaweza kusema kwa kweli, yani kwa kweli, yani yule ni sweet kabisa. Akiwa pilipili, Mungu anabaki kuwa Mungu. Kuna mtu ananielewa bado kidogo? Wangapi wanaruhusu tukaingia kwenye kumwomba Mungu amimine hiyo imani ndani yetu? Wananyosha wachache kwa sababu mmetekewa. Si hamtaki tumalize kesho Jumapili. Bado niendelee kidogo. Sasa nitasema vya kwangu. Hebu tusimame hapa. Haleluya. Haleluya. My God, my Lord. Kanda rabashekeria mandorobo shikiria basaka. Neema ya Mungu iko juu yetu. Leo kuna mambo makubwa sana Baba atafanya kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lake. Niliona watu mahali wanaotuangalia Mzava walikuwa wanataka kutoa sadaka. Tuwape utaratibu gani? Tuwape namba ya katibu, tuwape namba ya kwako, tuwape namba ya kwangu, tufanyeje?
Nawapa hapa, nawapa sasa hivi.
Unawapa sasa hivi? Aya, wape namba. Wape namba ili waweze kuachilia sadaka yao. Tangu juzi ninaona watu mahali wanataka kuachilia sadaka. Na uhakikishe inakuja kwenye hii madhabahu kwa ajili ya mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu protokoli za kiuamsho ziko hivi. Sadaka iliyotolewa kwa kusudi fulani la kingdom business ikitumika vinginevyo inakata upako kabisa. Unaweza ukapaona pale unakoabudia hapanogi tena, kumbe kuna walaji wa sadaka. Na ndio maana mambo ya pesa kaa nayo vizuri kwa hekima. Ukijichanganya inaharibu kitu kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Naona brother sasa unang'aa, eh? Umebadilika kabisa. Hebu punga mkono bro. Amen. Hata mkimwangalia si yule wa wiki iliyopita kwa kweli. Amebadilika kabisa. Kuna muonekano fulani ukiuona, ujue Mungu akikucreate kwa handsome namna hiyo, maana yake anamwandaa queen somewhere, eh? Hela hazileti mvuto. Upako unaleta mvuto. Vinginevyo mke wa mfalme asingemtamani Yusufu. Kwa sababu jamani mtumwa tu kaingia kwenye ile house hana hela. Kwa naona upako juu yako bro, naona upako juu yako bwana wewe. Naona upako juu yako. Kweli nakwambia naona upako juu yako. Kwa hiyo ukae vizuri bwana wewe, ukae vizuri kabisa kwa sababu utasumbuliwa sasa. Watakuja akina mke wa Potifa sasa. Uangalie upako utunze. Haleluya! Haleluya!
Yes, hallelujah.
Mungu Kabla ule msaada anatengeneza mazingira. Anatengeneza mazingira. Anatengeneza mazingira. Kama unafikiri nakutania muulize, eti usikie hamu ya kuoa? Eh? Na kuna kitu Mungu ameshatenda. Mnaweza msione kwa sababu mko nje ya yeye, lakini mngekuwa ndani ya kwake, kuna mapito yaliyomtokea. Akafika mahali akasema kuoa kunanisaidia nini? Akakaa tu vile, maisha akaanza kuchakaa. Sasa hivi unamwona he's so glorious. Hallelujah! Hallelujah! Na mimi nakuombea application ya kwanza iwe ndio hiyo hiyo. Zisizidi sana, eh? Katibu, siku akideclare tayari kanisa litakuwa kamati lote. Kwa hiyo gharama atazibeba Mungu kupitia kanisa lake. Haleluya, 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 haleluya. Lete huo wimbo tukunao usikie. Msivute upako, msivute upako. Sijakaa mkao wa kumhudumia mtu mmoja mmoja.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Oh yes, Lord. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye
Ninamsikia Mungu akisema kuna watu wako hapa, ndani yao wana hali ya kumtumikia Mungu, lakini wamechoka, ujue. Fika mahali hawaoni kuendelea, lakini wako hapa. Inawezekana Mungu alisema na wewe jana na juzi, inawezekana ndio umefika. Pamoja na kwamba ninaona roho ya uponyaji ikipita kwa watu, lakini kuna watu pia wanatakiwa kutengeneza maisha yao na Mungu wao, kwa sababu yale usiyoyataka ndio unaojikuta unayafanya. Umekuwa ukitubu na kuomba Mungu akusaidie, lakini unajikuta unarudia rudia. Ni kwa sababu ulisahau ya kwamba unahitaji mambo mawili: kusamehewa na kufunguliwa. Kwa sababu Yesu alisema atendaye dhambi ni mtumwa wa hizo dhambi. Nguvu za Mungu ziko hapa kukuhudumia wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, lakini ulipita mahali pagumu. Mimi sikuwepo na wewe, lakini Mungu aliyenileta katikati yenu aliona. Aliona kabisa. Kwa sababu sitaki kusema picha niliyoiona mpaka kwanza nimekuona wewe hapo ukisogea huku mbele. Ulipita mahali pagumu kiasi cha kusema kumtumikia Mungu kunafaa nini? Kuna faida gani? Unaweza ukasogea huku mbele tukaomba na wewe. Simama tu hapo. Ukafika mahali fulani huoni tena faida ya kuendelea kumtumikia Mungu. Sogea huku mbele, ufanye haraka kidogo. Inawezekana ilikuwa ni eneo la maombi, inawezekana ni katika utumishi wowote ndani yako, kwa sababu naona mtu ambaye alikuwa amechoka na kuchoka kwenyewe kulikuwa kuchoka kweli. Changamka kidogo, uje huku mbele kama utajifahamu ni wewe. Usiangalie kushoto wala kulia. Na wakati huo huo kuna mtu anazungumza moyoni anasema, lakini Mungu alishamalizanga na mimi. Njoo tu mbele. Njoo tu mbele. Kama wewe ni mgonjwa, songa mbele. Kuna uponyaji hapa. Kama wewe kuna kile kinachokusonga, Mungu anataka kukufungua. Hata yule kijana wangu, ningekuwa mimi yule kijana, ningekimbia mbele. Sijajua kwa nini unakuwa na hali ya kusita kwingi. Rakosoto kama rebeshi.
Nakupenda,
Wazazi wako wote wapo.
nakupenda,
Kwa sababu nimemsikia. Uko tayari kusikia neno la Mungu? Ni jepesi ili niruhusu kusema. Hebu nipe tafsiri kwa nini Mungu anasema nitakuwa baba yako.
nakupenda, nakupenda.
Subiri kidogo Joy, kuna interview kidogo hapa. Uhusiano wako na baba yako ukoje?
Hauko vizuri.
Hauko vizuri. Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
2017.
2017. Hajawahi kuongea na baba yake mzazi tangu 2017. Unasema kwani Mtumishi, ulikuwa unatafuta nini? Nilikuwa natafuta kwa nini Mungu ananiambia nitakuwa baba yake. Ndiko tulikuanzia ujue. Afya ya baba yako sasa hivi ninavyoongea na wewe sio nzuri. Unatakiwa umtafute mapema kwa gharama zozote zile. Koroboshiki ndango ramashakarabasiki rikonda bashekeria manda robosi kindabashiki Jesus rakosokorabashiki Jesus, Jesus. Kaa katika uwepo wa Mungu. Usikae kama vile unashabikia nini kinachoendelea huku mbele. Utajuaje kama Mungu anakutembelea mahali ulipo? Utajuaje? Utajuaje? Hapa ninasikia kitu kingine. Namsikia Roho Mtakatifu akisema husband spirit. Kuna tofauti ya husband spirit na spiritual husband. Ninazungumza habari za mtu ambaye mwenzake alishatangulia mbele za haki, lakini sasa kwenye ulimwengu wa roho anakuja, anamuona. Hiyo inaitwa ni spirit ya yule baba, ambayo kibiblia haitakiwi ikae namna hiyo, kwa sababu hakuna mawasiliano yanayotakiwa kuwa hai kati ya watu waliokufa na watu walio hai. Kama huko huko unaweza ukasomea huko mbele kama unataka, lakini ninachokiona ni kwamba iko neema ya Mungu. Tunataka tumsemeshe yule aliyoko kule kwamba kuna shimo katikati ya kule na huku, haruhusiwi kuvuka kuja huku. Kila mtu aombe, kila mtu kila mahali aombe sasa. Kaa katika spirit. Si unafahamu tunaomba roho ya Mungu ishuke ndani yetu na kutupa imani. Kuna watu bwana wako upande huu, kila wakijaribu kusimama kwenye wokovu wanaanguka. Kila wakijaribu kusimama wanaanguka. This is the time to slide back to Jesus. Kama uli backslide, iko neema ya wewe kuslide back. Kama uko huku, njoo huku mbele tufanye maombi pamoja na uchangamke, kwa sababu hii ni saa ya neema. Kama ulikuwa hujajua, neema sio kitu cha mwanzo mpaka mwisho, ina mahali ambapo haitakuwepo tena. Na mimi wacha nikwambie, mwisho wa neema ni wewe baada ya kufa. Wewe kusema neema iokoayo itanisaidia hata baada ya kufa, hakuna. Saa ya wokovu ni sasa, sio baadaye. Njoo utengeneze na Yesu. Njoo utengeneze na Yesu. Njoo utengeneze na Yesu. Nasema hivi, njoo utengeneze na Yesu. Wale ambao ni wagonjwa, najua mko huku mbele, nimeshakwambia uje mbele kama una mpango wa kupona. Kama una mpango wa kupona, usije. Lakini hawa wanaotaka kutengeneza na Bwana Yesu, nataka sasa tuombe kwa ajili yao. Rudia sala hii, kila mtu kila mahali, nyanyua mikono yako juu, ukumbi mzima. My God. Wewe binti, mtafute mtu, mpe huyo mtoto uje huku mbele. Naona watu wanaongezeka. Naona watu wanaongezeka. Chagua pa kusimama. Okay, fine. Kila mtu kila mahali, funika macho, rudia sala hii. Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakata rufaa kwa kuitumia damu ya Yesu. Ninakiri ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, futa majina yangu kwenye vitabu vya hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaiachilia damu yako Yesu inene mema juu yangu, inene mema juu yangu. Ingia ndani yangu sasa kwa uwezo wa Roho wako, kwa uwezo wa Roho wako. Ingia ndani yangu sasa kwa imani, Ingia ndani yangu sasa, unisamehe, unibadilishe, niwe wa kwako. Ee Yesu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba upatanisho. Unitenganishe na yule kahaba, uniunganishe na wewe mwenyewe, maana imeandikwa, yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, na yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Niunganishe na wewe, niunganishe na wewe. Ee Roho Mtakatifu, ewe Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa neema, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, jaza imani ndani yangu kwa Roho wako, nipe imani, nijaze imani, imani ya kweli ijae ndani yangu, ijae ndani yangu, ili ikupe njia ya kuachilia nguvu zako juu ya maisha yangu, ili kunilinda, ili kunilinda. Maana imeandikwa, nami nitapokea nguvu akiisha kunijilia juu yangu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa neema, karibu juu yangu, karibu ndani yangu, karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Roho wa Yesu, Roho wa uzima, Roho Mtakatifu, Roho wa neema, ninakukaribisha. Njoo kwangu sasa, njoo kwangu sasa, njoo kwangu sasa. Kwa imani ninapokea, kwa imani ninajazwa nguvu, kwa imani mimi ni mshindi, kwa imani napokea uponyaji, napokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napokea ufahamu kwa sababu ya imani, napokea maarifa kwa sababu ya imani, napokea uzima kwa sababu ya imani, napokea nguvu kwa sababu ya imani, kwa sababu ya imani. Pengo lolote ndani yangu, Roho wa Yesu lijaze sasa. Nyosha mikono yako juu. Yupo, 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 yupo hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Kuna tumbo la uzazi la mtu, inamaanisha mwanamke. Nguvu za Mungu zinapita kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, kuzibua mirija na kurekebisha homoni ambazo zimevurugikana. Na saa hii nguvu za Mungu zinakutembelea mwanamke, mahali popote ulipo. Mkono wa Bwana uko juu yako. Jesus name. Kandoro sekepesi rindobosa kanarasa yokorobosi kiriamanda. Kuna mtu kule nyuma, nguvu za Mungu zinakutembelea. Mungu anapita kwenye tumbo lako la uzazi. Kuna uvimbe unayeyuka kwenye tumbo la kwako. Rakapo rakosaka, nguvu za giza, nguvu za giza, mwachie, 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 mwachie. Kuna operation inafanyika hapa, kuna operation inafanyika hapa, kuna operation inafanyika hapa. Kuna jambo la fedheha linayeyuka ndani yako. Nguvu za giza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. My God, uwezo wa Mungu uko juu yako. Mapepo, si mnafahamu hapa sio kwenu? Mapepo, si mnafahamu hapa sio kwenu? Mapepo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka makata, toka chini na kunywesha damu ya Yesu, na kunywesha damu ya Yesu, na kunywesha damu ya Yesu. Maajenti, mawakala wa kule kuzimu mnaoshirikiana hapa, rikamandoropo rakoso, mlijaribu siku ya kwanza mkafeli, mkajaribu siku ya pili mkafeli, mkajaribu siku ya tatu mkafeli. Leo siku ya saba Mene, mene, tekeli na peresi, ufalme wenu umepimwa na umeonekana haufai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Rikamanda raka rekose kepeshinda ramaye kebesika rakosondo rikabasheke riamanda rabakora rakosoko pokoshekende rikamasande rikaba rikamando roboshekende rikabaseke rikamando rapako soko rikabasheke riko riabashanda rapaseke. Toka ndani yake, toka ndani yake, achia mwili wake, achia chini mahaba, chomoka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza mwachie haraka. Roho ya uchawi, I break your powers in Jesus name. I break your powers in Jesus name. I break your powers in Jesus name. Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna madhabahu mahali inaposhika sasa. Glory to God. Glory to God. Kijana umefunguliwa na kuwa huru kuanzia sasa. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Holy Ghost touch. Touch. Yekenda rabashe kurika masatokoboshe. Rikamando roboshe kendeke besinde repeko sakara rikobosheke. Mpe neema ya kusimama katika wokovu, e Bwana Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Guse na huyu Bwana Yesu, mguse na huyu alichoka na kukata tamaa. Msaidie Bwana Yesu, msaidie, msaidie na mkono wa nguvu zako uwe juu yake. Roho wako amshukie kwa nguvu na kumgeuza kuwa mtu mwingine. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Rikamande reke sekeria bashaka ropoko sekende rikabashekeria manda rabashika roboshekende rikabasiki rikoboshe rikabashanda rabasiki rikondo roboshe kende reke sekeria bashata rapakondo ropoko sekende rikabashekeria masanda. Bwana Yesu anapita, umeme unapita kwenye mishipa yako ya damu, umeme unapita kwenye mishipa yako ya fahamu, umeme unapita kwenye mzunguko wako wa damu. Mkono wa Bwana uko juu yako, pokea muujiza wako, funguka uwe mzima in the name of Jesus. Wana maombi njoni. Unamwona alivyojificha ndani yake, alafu ana pretend. Nyie hamjaona. Kemeeni hapa. Kemea. Kemea hizi nguvu za giza. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Chomoka ndani yake. Achia nafsi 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 yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hujaelewa, wanawafanyia mchezo. Wanaichukua nafsi yake, wanaenda mahali ili ipoe, ili ipoe, ili ipoe. Nani ananiletea jina la huyu? Nani anayefahamu jina lake haraka? Nani? Tina, Tina. Christina. Christina. Mwachieni Christina. Christina njoo. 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 Ushirika ulionao na mtu mmoja hapa tunaukata kwa jina la Yesu. Tunaukata kwa jina la Yesu. Tunaukata kwa jina la Yesu. Hamtamshikilia tena. Hamtamshikilia tena. Hamtamshikilia tena. Wanaowakusaidia tunakata kwenye ulimwengu wa roho. Tunakata kwa damu ya Yesu. Tunaiachilia damu ya Yesu. Mwacheni Christina, mwacheni Christina. Mapepo yanayosaidiana, hamtasaidiana tena. Hamtasaidiana tena. Hamtasaidiana tena. Hamtasaidiana tena. Majini mnaosaidiana, rila pako Rikapakosoto, ushirika mlio nao na Christina, tunaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia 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 damu ya Yesu. In Jesus name. Thank you, Lord. Joyce, njoo. Kimbia mara moja. Mwambie huyo ahakikishe anakuja kesho.